Neno la Mungu siyo taarifa kwamba Nuhu alifanya hivi, kwamba Yona alimezwa na samaki, kwamba Petro akaona mashaka. No, neno la Mungu ni roho ya kuondoa roho zingine kwenye biashara, ni roho ya Mungu ya kuondoa roho zingine kwenye maisha yako, ni roho ya Mungu ya kuondoa roho zingine kwenye ndoa yako, ni roho ya Mungu ya kuondoa kila roho zingine za shetani kwenye maisha yako, kwenye kazi, kwenye mashamba. Neno la Mungu ni uzima kwenye familia, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye biashara. Uzima ni uzima kwenye watoto wako, ni uzima kwenye afya yako. Na ndio maana Yohana 6:63 Yesu anawaambia wanafunzi wake, msione hii Biblia kama ni maneno tu, msione maneno yangu kana kwamba ni story tu, kwamba nikatoka Galilaya nikaenda. No, akawaambia maneno hayo niliyowaambia ni roho za kuondoa roho zingine kwenye maisha yenu, tena ni uzima kwenye maisha yenu, kwenye biashara, kwenye ndoa. Mama, babu unayenisikiliza, ili uwe na mamlaka juu ya huyo mtu wako, ili akusikilize, ili akuelewe, ili uwe na mamlaka kwenye biashara, kwa watoto wakuelewa, wakusikilize, wakutii. Baba, punguza maneno. Mama, punguza maneno. Ongeza muda wa kusoma neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu litakufanya uwe na roho ya kuondoa roho zingine kwa mwenzako. Ukiongea utatoka uzima ndani yako, utahama kwa watoto, utahama kwa mwenzako, utahama kwenye biashara, utahama. Usihangaike. Mamlaka unayoitafuta ipo kwenye kusoma na kutafakari neno la Mungu, na si lazima ulielewe. Nitakwambia kwa nini. Ndio maana Yohana 1:14 Yesu akasisitiza akasema, mwili naye neno alifanyika mwili. Tunaposema neno alifanyika mwili, maana yake neno alitoka kwenye maandishi, kwenye story, kwenye makaratasi ya Biblia. Neno akawa mtu. Maana yake huyu mtu alitafakari neno la Mungu kiwango ambacho lile neno likawa yeye, na ndicho kiwango ambacho wewe unayenisikiliza leo Mungu anataka uwe nacho, kiwango cha kutafakari neno, cha kufikiria neno kwenye magumu, kwamba sitakufa bali nitaishi. Toa hilo neno kwenye makaratasi, anza kulitafakari kwenye ndoa, kwamba ndoa yangu haitakufa, biashara yangu haitakufa, watoto wangu hawatakufa, mimi sitokufa. Hilo neno likiumbika ndani yako, kuna kiwango utafika, utaanza kuona kuna uzima, kuna matumaini, kuna roho, utaanza kuona imebadilika roho yako ya kuogopa kwa habari ya madeni. Tafakari neno. Ndio maana Mungu akamwambia Yoshua 1:8 kwamba kitabu hiki, stori hizi za Musa unazo zilizoandikwa zisiondoke kwenye kinywa chako. Usitamke kushindwa, tamka neno, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Na wewe unayenisikiza sema yote, maana niko utakapofanikisha cha kwanza njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Unaona nguvu na faida ya kutafakari neno la Mungu na kusoma neno, kwamba cha kwanza njia yako utaifanikisha, kwamba ukisema mimi nataka nitoke hapa niwe mtu fulani, utafika. Ukisema natamani huu mwaka nifikie malengo fulani, utafika.
Na si tu kufika, utastawi. Maanake utafika, utakapofika utastawi. Na ndio maana andiko linaanza utafanikisha njia yako, maanake utafikia malengo, lakini katika kufikia malengo kwako utastawi katika hayo malengo. Yesu apewe sifa. Lakini tunarudi kule kule, nguvu ya kusoma na faida ya kusoma. Sikiliza, neno la Mungu nalolisoma hili hapa ni mafunuo. Neno la Mungu ni mafunuo. Unaona hiki kitabu unachokisoma? Unaona hii Biblia ulionayo? Ni mafunuo. Ninaposema ni mafunuo, namaanisha kwamba hili neno la Mungu unalolisoma, kuna mlango kwenye biashara yako, kustawi kwa biashara yako. Kuna mlango kwenye kupata ndoa. Mpaka ufungue huo mlango, kuna neno fulani, kuna mwanga fulani, kuna namna fulani neno utalisoma, utalisoma lile neno utakapoanza kulisoma, haijalishi unafungua kitabu gani, we soma tu. Kuna namna utakapoendelea kusoma, kuna namna utakapoendelea kusoma, utajikuta umeingia mahali kwenye ufahamu wako, kwenye uelewa, kuna vitu utaanza kuvifahamu. Sikiliza, hakuna namna utapata na kitu kitakaa kwako endapo hautakielewa. Narudia tena, nitakupa simu, lakini hii simu unaweza ukaishia kufungua na kuzima, lakini utakapofunuliwa na kumbe simu unaweza ukafanya biashara China wakati ukiwa hapa, kumbe simu ina moja. Kwa namna unavyoelewa, unapopata ule mwanga, unapofunuliwa jambo, ndipo hata faida, ndipo hata kulipata, ndipo hata kufanikiwa kunaongezeka. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu, lisome leo, lisome leo, lisome, lirudie, lirudie tena na tena, tena na tena, mpaka utakapopata mwanga kwenye hilo neno. Iko hivi. Kwa namna nyingine, namaanisha kwamba usisome neno kama gazeti, Biblia au andiko. Huwa tunaweza tukakesha usiku mzima na andiko moja. Andiko hili tunalisoma kwa kuongea, kwa kutafakari, kwa kuomba, mpaka Mungu atufungulie kwamba kwa nini hili neno fulani linamsaidia mimi, anisaidie. Kwa mfano, nimekwambia sitakufa bali nitaishi. Sawa? Kuna maneno, kuna maandiko mengi mengi kwenye neno la Mungu kwamba nimewapa mamlaka. Unasema sasa mamlaka gani? Wakati naamrisha vitu havitokei. Kuna kutu lile neno Luka 10:19 unaanza kulitafakari kila siku na kumwomba Mungu, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, naomba mamlaka, Mungu nisaidie, Mungu. Kadri unavyoendelea kudig kwenye hilo andiko, kwenye hilo neno, kuna level utafika, utajikuta tayari lile neno limetoka kuwa neno la Biblia, limekuwa sasa mtu. Ndo wewe sasa unajikuta una mamlaka, unatembea kwenye nguvu. Kwa nini? Haukukubali liwe tu andiko, ulilichukua na kuanza kulifanyia kazi. Kwa namna neno tunavyolifanya kuwa, kupata mafunuo ndani ya neno ni kwa njia kuomba, kulirudia rudia, kulisoma soma. Kwa unakuta mtu mwingine unasoma tu andiko leo unafunika. Soma andiko, lirudie tena, hata kama ni mara 100, lirudie, lirudie. Kuna watumishi kwenye Biblia, kwenye watumishi hawa kawaida, mimi nafuatilia, unakuta nakwambia anaweza akashinda na mstari mmoja hata wiki, na anachukua ule mstari anaubandika kwenye milango. Kwa akitoka kwenye nani kuoga, anauangalia, anausoma, haishi tu kukariri, anausoma na urudia tena, kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na okay, anaondoka. Kwa kadri unavyozidi kulirudia neno, unaanza kujikuta ufahamu wako, unaanza kuona vitu, mafunuo, ufahamu, uelewa wako unaongezeka sana.
Na hapo kadri unapozidi kuelewa, unapozidi kufunuliwa upya kiufahamu, ndipo hata neema, uwezo, mamlaka na kumjua kwako Mungu kunaongezeka. Na kadri unavyomjua Mungu ndivyo hata mema yanakujia. Ayubu 2:21. Kwa hiyo kwenye episode hii ya leo, nguvu ya kusoma na faida ya kusoma neno la Mungu. Cha kwanza nimekuambia itakupa uzima. Cha pili itakupa roho ya kuondoa roho zingine kwenye maisha yako. Kwa kama wewe ni unanifuatilia kwenye mafundisho yangu na nimekuwa ninakuombea, kuna roho zinarudi, kuna wakati unavamiwa tena, wewe hauhitaji maombi, unahitaji kusoma sana neno na kutafakari na kuomba katika hilo neno mpaka upate mafunuo yafungue ufahamu wako, yaondoe roho zingine kwenye maisha yako. Lakini pia unahitaji zaidi